So nashukuru sana kwa na nyinyi. Nimekuja kwa sababu kuna issue nataka niwaulize mnisaidie advice pia. Okay, penye nimekuja ni nyumba ya boss na watoto sita. So wako na nyumba nyingine yenye walikuwa wakiishi kitambo, wameiacha for like 8 months. So nikaambiwa niende niisafishe. Huko hiyo side kuna joto sana kuliko huku kuna baridi. So wakawa wameniambia niende nisafishe, ndo huku kukizidi baridi tunaenda kule kwenye joto. So wakafanya mambo yao, kufikia saa 4 usiku yule mama akawa anaenda na wasichana wake. Msichana wake mmoja akaniletea zawadi. Zawadi ilikuwa ni hijab, mtandio. So akaniambia umepewa na mama. Nikamwambia asante sana, wacha niende nimwambie mama pia asante. Mamake sasa huyo mgeni ambaye mimi simjui, yeye anijui, tumeonana siku ya kwanza. So nikaenda nikamwambia mam, shukran. Akasema tu sawa. So nikarudi ile excitement kwa kioo, nikasema wacha nijitande huu mtandio. But nikatangulia kusema bismillah. Ile nimeanza kujitanda, nikasikia saidi moja ya kichwa inauma, kisunzi kikanianza pia. Kuangalia ile hijab, huku upande wa chini kuko na ngozi ile mwili ya nyoka, na huku pia kuna mwili ya nyoka. So nikaitoa, na saa hiyo tu nikaona machozi, machozi yakaanza kutoka mengi, nikalia sana, nikaomba, nikakemea.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and my name is Jackson 254 TV. Kama vile mnavyoona, karibuni sana.
Yeah guys, as you can see, leo tuko na wageni hapa. Nataka kuwapea mic, kila mtu ajielezee ye ni nani na ako wapi, na tutakuwa tunaongeleshana hapa kwa sababu sisi wote ni team strong. So tutaanza na testimony. Karibu sana.
Thank you, Ivano. Mi naitwa Testimony.
Sauti juu.
Mi ni Mkenya, natoka Busia. Mi ni Mteso. Niko Dammam, nimebakisha 3 months na niko mahali penye panaitwa Al-Hasa Al-Hofuf. Yeah.
Aya, karibu sana kwa Gulf Online Media. Mic nimepea Alia.
Oh, asanteni sana. Oh, kwa majina naitwa Alia, ni Mkenya pia, nimetoka Mombasa. Mimi ni Mduruma na sahii ndo mwezi wangu wa pili pa Gulf. Niko Biljurashi.
Muongee na sauti, ongezeni sauti kidogo ndio watu waweze kuwapata vizuri.
Biljurashi kwa kweli sikujui vizuri.
Naam.
Okay, niko Biljurashi. Kuna milima mingi sana sikujui vizuri, so siwezi eleza zaidi, lakini tunajua kunaitwa Biljurashi. So far kuna baridi, kunanyesha. So nashukuru sana kwa na nyinyi. Nimekuja kwa sababu kuna issue nataka niwaulize mnisaidie advice pia.
Haya, sawa, tulia hapo. Ehe.
Mic tunapea Uni.
Hello guys,
Uni from eh?
I'm Eunice, niko Saudi, place inaitwa Taima.
Uni hatukusikia, ongea na nguvu mambo. Itabidi jikaze tu mambo. Hata kama utalipuka kifua, jikaze.
Nasema ni Eunice. Nasema ni Eunice, mumenipata?
Ehe.
Eh,
Munanipata?
mm.
Eunice kutoka Kenya pia, niko Saudi. Otaima.
Okay.
Sawa, mmenipata?
Tumekupata.
Aya, wacha turudishie Alia mic at least atuambie hiyo shida yenye ako nayo, alafu atajibi hiyo swali lake litatatuliwa na testimony. Twende nalo Alia, mic ni yako.
Okay, wenzangu. Okay, penye nimekuja ni nyumba ya boss na watoto sita. So wako na nyumba nyingine yenye walikuwa wakiishi kitambo, wameiacha for like 8 months. So nikaambiwa niende niisafishe. Huko hiyo side kuna joto sana kuliko huku kuna baridi. So wakawa wameniambia niende nisafishe, ndo huku kukizidi baridi tunaenda kule kwenye joto. Sasa tulienda Wednesday, tukafika tuseme ni 1 hour journey. Tulivyofika nikalala, asubuhi nikaanza kazi. Kulikuwa na kazi nyingi sana. Thursday kazi, Friday kazi. Kufikia saa 10 mama akapata mgeni. Mgeni mwenyewe ni sistake, akaja na wasichana wake wawili. So mimi huwa si mtu wa kukaa karibu na wageni sana sana, huwa napenda tu nikae mbali, not unless niitwe. So wakafanya mambo yao. Kufikia saa 4 usiku yule mama akawa anaenda na wasichana wake. Msichana wake mmoja akaniletea zawadi. Zawadi ilikuwa ni hijab, mtandio. So akaniambia umepewa na mama. Nikamwambia asante sana, wacha niende nimwambie mama pia asante. Mamake sasa huyo mgeni ambaye mimi simjui, yeye anijui, tumeonana siku ya kwanza. So nikaenda nikamwambia mam, shukran. Akasema tu sawa. So nikarudi ile excitement kwa kioo, nikasema wacha nijitande huu mtandio, but nikatangulia kusema bismillah. Ile nimeanza kujitanda, nikasikia side moja ya kichwa inauma, kisunzi kikanianza pia. Kuangalia ile hijab, huku upande wa chini kuko na ngozi ile mwili ya nyoka, na huku pia kuna mwili ya nyoka. So nikaitoa, na saa hiyo tu nikaona machozi, machozi yakaanza kutoka mengi, nikalia sana, nikaomba, nikakemea, nikaomba. Sasa wajua nilislim, nikaenda mahali nikajificha, nikaa nasema audhu billahi minashaitani rajim, nikakemea sana, lakini machozi nikaa nashindwa kujicontrol. Ikabidi nimeufunga mahali huo mtandio nikauweka, niliogopa hata kuweka kwa room yangu, manake ile mwili inakaa chatu, unaona, inakaa ngozi ya chatu kabisa. So ile uoga nikaiweka mahali, kichwa kikanisumbua the whole night, nikashinda nikiomba. On Saturday tukarudi kwa hii nyumba yetu ya kawaida. So nikashinda mgonjwa, usiku wa Saturday nimeumwa, so nikashinda tu na maombi. Kufikia saa 8 usiku nikaamka bado kichwa kinaniuma, mpaka hii side moja ilikuwa imekufa kabisa, kaa yani iko damu. So nikaendelea tu na prayers, nikaa naingia mpaka TikTok natafuta zile dua za Waislamu niombe, cause nilislim na sijajua kuomba Kiislamu. So nikaa naomba hizo dua, nafuatilia naomba. Kufikia saa 10 nataka kuswali, ilikuwa saa 10 na 59, nikasema wacha mwadhini ushaadhiniwa, nikae kidogo and then ndo niswali. Nikapatwa na jinamizi, nikabanwa, nikawa siwezi hata kuinuka. Nikabanwa kama 6 minutes hivi, nikaa tu nataja tu Mungu, Mungu, Mungu. Sasa ninaona kama ndoto. Nikainuka kama vile mtu ameparalyze, nikaa nasema wacha niende chini kwa mama, ameshika dini aniombee dua. Kufika chini ya stairs sasa nikaamka, yani ilikuwa ni kama ndoto. Ili take 6 minutes from saa 11 mpaka saa 11 na 7 hapo. So nikaamka nikaswali, nikaomba tena. Asubuhi nikaa nashindwa hadi na kazi, siwezi. Hiyo ni jana. Side yote huku imekufa, kichwa kinauma. Nikaenda kwa room cause mama nikimuomba dawa boss anipea only one tablet, anipei zaidi. So na huwa hataki niingie kwa room yake. So ikabidi tu nimebreak hiyo rule, nikaingia kwa room, nikatafuta dawa. Nikapata paracetamol, nikachukua pack nzima cause niliona ni nyingi. Nikachukua pack nzima, Alafu nikapata na dawa ya kusugua, Diclopain. Nikachukua hiyo Diclopain, nikaenda sasa najiombea nikijisugua. Najiombea nikijisugua, nikasema tu Mwenyezi Mungu naomba unisaidie. Nikaomba mpaka machozi yananitoka tu, yani nasema kwani ni nini nilikosea huyu mama? Unaona? So after hiyo nikaweza enda kufanya kazi zangu kama laundry, cause ilikuwa kuna manguo sijaosha for like a week, huwa nafanya laundry baada ya one week. So nikaweza kufanya laundry na nikaendelea vizuri. Nikaelezea agent wangu, akaniambia hiyo nguo nisitupe, cause nilikuwa nimeelezea my dad, akasema nitupe, but agent akaniambia nisitupe kwa sababu hawa wanaweza kuja kuiclaim baadaye waitake. Unaona? Sasa shida yangu ni kila nikipita pale hiyo nguo iko, naogopa sana, naona ni kama kuna nyoka mkubwa. Manake hata ningeweza kuwatumia picha ningewaonyesha, aki inatisha, inatisha sana. So nikasema wacha ni join, nilivyoona hii notification nikasema wacha ni join, niwaulize maybe wa mko na experience, cause najua mmekaa sana huku nje, mko na experience, lazima mmesikia cases kama hizi, mnisaidie na advice. So hivyo ndo ilinifanyikia, but now at least naendelea vizuri, ila tu hii side bado ni nzito, lakini naendelea vizuri. Na hiyo nguo iko tu nje, nimeificha mahali cause ikionekana nitaambiwa mbona umeitupa, unaona? So nimeficha tu mahali, so ni ile siko at peace, naiogopa, naogopa tu, yani everything about it. So ni hivyo wenzangu.
Hey. Maajabu. Ivano.
Ajabu.
Acha hiyo mic tupee testimony.
Okay.
Testimony, maoni yako ni gani kama umesikia hiyo story?
Hata karibu niwaambie Bwana asifiwe, nianze kupreach. Okay.
Oh, preach, preach, testimony, preach.
Wah, by the way, I'm a pastor. Oh, nimekuwa na kesi kama hiyo juzi. Huyo mwanadada yuko Riyadh, but sasa nilimuombea, alikuwa ameshindwa kutembea kabisa, alikuwa akuli, akikunywa hata maji anatapika. So nimemuombea jana, akanipa ushuhuda ya kwamba amepona, anajaribu sasa kutembea. What I can ask you my sister, umesilimu ukiwa huku ama ulisilimu ukiwa Kenya?
Nilislim nikiwa Kenya na nilislim kwa sababu nilipata disappointment upande wa kanisa yetu. Mi nilikuwa naenda church sana mpaka nilikuwa nimefunguka, naweza jiombea, naweza ombea mtu, naweza ona mtu ako na shida na niseme kwa pasta aombewe. Nilikuwa nimefika mbali sana.
Umemaliza miezi mingapi? Umemaliza miezi ngapi katika kusilimu?
Miezi minne, mitano. Hebu ngoja ni kuanzia mwezi wa nne huu mwaka nilislim mwezi wa nne.
Kama umesilimu? Okay. Mi chenye ninaweza nikakuambia kuna uwezekano, kuna madhabahu mawili bado yanapigana. Yes, ulislim, but bado hujapeleka mizizi katika kuslim. Unaona, bado hauna zile nguvu za kuweza kubeba yale, I think ni masharti ya Kiislamu, vitu kama hizo. Unajua, ukienda mahala pageni kuna masharti kule, lazima ufanye nini? Lazima pia uyatii na uweze kuyafuata. Na mi ninaweza kusema ya kwamba huku Saudi ukipewa kitu usiwe wa haraka kutumia hiyo kitu. Hata ukiambiwa ya kwamba hebu, unajua hawa watu by the way wanakuanga wajanja sana. Mtu anakuambia hey, hebu jaribu hii, hebu fanya hivi.
Na wewe nawe ndio huyo unakimbia unaichukua. Sasa unaona wewe uliichukua ule mtandikio ukajiwekelea, haukuitakasa.
Mm.
Unajua sisi Wakristo tuongee tu, ni kwa sababu wewe umetoka katika Ukristo, unajua yale masharti ya Kikristo. Ndio kwa sababu huanga tunaambiwa even hizi weaves zenye huanga tukienda salon, hizi mapisi, kama wewe ni mtu mwenye umeokoka, wakati unapoenda salon, wakati unapochukua unataka kuanza kushuka, chukua zile piece, zitakase, ziombee kwanza, ndipo sasa ufanye nini? Uanze sasa kuzifix katika nywele zako. Bure bure unapatanga mtu analia kichwa kichwa, ametoka salon analia kichwa kichwa kichwa, mwisho wake hata unaweza bomoa zile vitu na umezitumia pesa nyingi sana.
Mm.
Unaona,
Mm.
mimi there is a day nataka kukuambia nikupee hii testimony. That's why nilipewa jina Testimony. I have testimonies in my life. Ninatembea na testimonies, I live by testimonies. Unaona, there is a time kuna hii mafuta ya Carolite. So Mungu akanifunulia about hiyo mafuta, na hayo mafuta yamefanya wanawake wengi wameingia katika hayo mafuta, kwa sababu yale mafuta yanarembesha, na yale mafuta haujui ni nani anayetengeneza yale mafuta. So nilikuwa pia nimetumia yale mafuta na nilikuwa nimeng'ara, mimi ni mrembo, lakini kuna siri katika yale mafuta ambayo sisi Wakristo sisi hatuyajui ni nini, siri gani ambayo ipo katika yale mafuta. Kuna hii roho ambayo ni roho ya umbwa. Si unajua tabia za umbwa ni tabia gani?
Mm.
Roho ya umbwa ni roho ile ya usherati. Kwa hivyo hayo mafuta ya Carolite, Mungu akawa ananionyesha ile roho imetupwa katika yale mafuta ya Carolite. That's why unaona wanawake wengi nyakati za sasa wanatumia Carolite. That's why unaona wanawake wengi wameingia katika yale mafuta ya urembo ya kujirembesha. That's why unaona wanawake wengi wako kwenye ndoa lakini bado wanafatwa. Mtu anasema he, kuna mtu ananichase, kuna mtu sijui ananifanya nini. Haujawahi gundua ya kwamba ni nini kinachokufanya ufanye nini, utumie yale uwe unafatwa, ni kwa sababu ya ile spirit. So in short, kuna spirit ilikuwa imewekwa katika hiyo nguo, na hiyo spirit tayari ulipoivaa na ikakuingia ndani, unaona hiyo spirit already imesha take over, inakucontrol sasa, unaona. So it is just ni maombi ndio yanaweza kukusaidia.
Mm.
Na sasa wewe already umesha slim, ungekuwa Mkristo, mimi saizi ningekuombea ambapo hata ungeamka kesho haungeona kitu kama hicho. But hata Waislamu wanakiri Yesu ni Bwana. Biblia inasema ya kwamba kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Hakuna jambo lisilowezekana.
Kweli.
Haijalishi ni nguvu gani ambazo walikuwa wameziweka, ni nguvu gani ambazo zilikuteka nyara. You see, zilikupata ulikuwa weak, zilikupata ukiwa weak. In short, ukipewa kitu hapa, don't rush kuivaa ama nini. Mimi mara mingi hapa, mimi nashukuru Mungu tangu nikuja hapa sijawahi pewa zawadi. Nilipewa tu only perfume peke yake zawadi kaa nimekuja na hiyo perfume niliiombea na ndio nikaanza kuitumia. Vitu kama nguo wanga tu tunaenda nao na tunanunua na ninakuja nazo. Before hata waniambie hebu pima, hebu pima, mimi nimeshaita Yesu ni Bwana, damu ya Yesu ifunike hizo nguo. So hakuna kitu chenye kimewahi fanyika kwangu. So wewe endelea tu kuomba, endelea kuomba na nataka kuchukua maji ya chumvi warm, chukua hiyo maji uiombee. Omba tu hizo dua zenu hizo zenye wanga mnaomba Kiislamu, then upanguze tu hivi, panguza.
Panguza tu itaisha, na uamini ya kwamba inawezekana. Hakuna jambo lisilowezekana, but you need to be very very careful in that house. Alafu hizo kutembea tembea hizo, kataza tu madamu, mwambie mimi sipendi kutembea. Mimi hapa niliwaambia mimi sipendi kutembea, waliachana na mimi, hata wanichukuangi nje. Hata ndio huyu madamu anatoka huko nje, aliniambia tunaenda tunaenda, nikamwambia mimi hakuna mahali penye naenda. So wacha kukuwa msoft, kuchukua chukua tu vitu, chukua lakini uziweke kwa nafasi zake. Chukua tu ziweke kwa nafasi zake, na hiyo mtandao wako umeshajua huo mtandao uko na shida already, hautaendelea kuiweka hapo. Chukua huo mtandao, kama inawezekana, ende uitupe kwa vibala, iende na ikiendanga, usiitumie manake sasa huo mtandao utakumaliza. Usiitumie. Kama kuna mtu anaweza ongezea.
Aya, aya, wacha tupe Uni mic. Sijui kama Uni ako in a position to tell us something. Uni, ama uko karibu na Waiguru?
I think chenye nilikuwa nataka kusema ndio hiyo testimony amesema, wacha aombe. Maombi ndio kitu cha muhimu sana. Jaribu kuomba kwenye huko, we ni mtu wa kusali, jaribu kufanya hivyo. Hiyo ndio nilikuwa tu nataka kusema.
Okay, nimesikia Alia amesema hajajua kuomba vizuri. So nyinyi mnaweza mwambia aje juu anasema hizo maombi hajajua kuomba vizuri. Jackson,
Yes. Okay, unajua guys, pole sana.
Hata kama hajui kuomba vizuri.
Zima madam.
sema Jackson.
Okay guys, kuna kitu moja ambayo nyinyi hamuelewi kwa sababu katika Uislamu hakunanga kitu kama kutoa mapepo, unaona? Hakunanga kutoa mapepo, unaona? Kwa sababu hata ukiangalia katika Qur'ani inasema ya kwamba shetani alideceive nani? Alideceive Muhammad na pia akamfanyia vitu mbaya sana. Ukiangalia katika hiyo alimfanyianga vitu mbaya sana, anaitwa shetani, Ibilisi, unaona. Ndio maana unaona nikikwambia at least kama madam venye amekuambia, anasema sasa hivi hawezi akakuadvise chochote kuhusu dini yako. Juu hata mimi sijui kama kuna venye unaweza jitakasa na maombi kama umetupiwa mapepo, hiyo nayo sijui. Kwa sababu mapepo ni kitu mbaya sana, unaona, mapepo ni kitu mbaya sana kwa sababu mapepo kwa Waislamu ni kitu ya kawaida, kwa sababu ukiangalia hata wakati Muhammad alikuwa ana recite anaandika Quran, kuna verse kadhaa zenye alifanya mistake, na hizo mistake baada ya kuzifanya watu wenye walikuwa karibu na yeye walimwambia ni aje, mbona hii verse?
Jackson,
Yes. Let me finish, let me finish.
guys, nimemute Jackson kwa sababu hatumsikii.
Kuna
Jackson,
Yes. Nyinyi mnanisikia?
hatukusikii, network yako umehang, hatukusikii. Saa hii tunakusikia sasa, ongea.
Mimi namsikia.
Yeah, so my dear, ndio maana nilikuwa nakuambia hii mapepo kulingana na vile umeelezea kuhusu mapepo, unanisikiza sasa?
Eh, nakusikiza.
Mapepo wakati Muhammad alikuwa anaandika Quran pale, kuna words zenye aliandikanga na Ibn Abbas alikuja akarealize ya kwamba kuna maneno ambazo haziko sawa. Unaona, akamuuliza, "Hey, hizi maneno umeandika hapa, hizi hazijatoka kwa Mwenyezi Mungu." Unaona, Na yeye akasema, "Ah, pole pole pole, ni shetani amenirusha kwa, ameniweka kwa ulimi ndio nikazisema." So my dear, sisi kama Wakristo hatujui, tuwezi kuadvise on how to get rid of them, but kama vile tu nani amekuelezea pale testimony ni kwamba tafadhali unapoenda mahali ugenini na unapewa kitu, my dear, chunguza sana hiyo kitu. Lakini mwenye mnaishi na yeye akikupea kitu after ushakaa na au ushajua mienendo yako, at least unaweza accept ukijuanga vizuri ni watu wa aina gani, juu hao ndio wamekuajiri. Lakini mtu wa nje anakupea tu kitu, unaenda tunafunika. Sasa kuna mahali umesema mam, ulipovalia ndio ukarealize ya kwamba hiyo mtandio ni nyoka, ni ngozi ya nyoka. Sasa yote kwa jumla ilikuwa ngozi ya nyoka ama ni hizi ni zenye ziko hapa hivi ndio zilikuwa ngozi ya nyoka ama ni yote?
Ni hizi za huku chini tu peke yake. Yaani vile ulivyokuwa umefinikwa ulikuwa tu sawa, lakini kwa huku mwisho mwisho, unajua mtandio, ngoja niwaonyeshe kama hivi. Unaona kama huku chini huku ndo kulikuwa ngozi ya nyoka, lakini huku kuko na madoadoa tu ya brown mazuri tu. Huku ndo sasa kukawa kuna tisha, unaona?
Okay.
So ilikuwa si kote.
Sasa okay, sawa. Kama mimi niko na rafiki yangu alikujanga kazi huku na akasema ya kwamba aliacha kazi kwa sababu alikuwa anagwarwa na paka usiku, alikuwa anaota na mapaka usiku, anasema ni majini, na alikuja akawacha kazi. So my dear, kuna watu ambao wenye wako na hiyo mentality. Kuna watu hapa Gulf wananyongangwa usiku by the way, hata wakiona paka wanaonanga ni majini. Kuna watu wako tu hivyo by the way, wanapiganga hata nduru usiku. Unakuta mimi tuko na wewe hapa, lakini hizo vitu naona mimi sioni. Ni wewe, ni kuna venye kule hata labda kule umetoka, hizo shida ni kitu inakufuata kutoka mahali umetoka, ndio maana unaona hivyo. Huenda hata ikawa labda hii kitambaa hata hiyo sio nyoka, ni decoration, ni kama kuna, unajua kuna aina fulani ya nguo zinakuanga na kitambaa fulani na ni kama texture ya nini, texture ya nyoka.
Hapana, hapana,
Haina shida, sawa, nimekupata. Ile kitu yenye iko utaipiga picha, utatumia Ivano, tutaona hiyo picha, tutaweza kuiangalia na pia tutaweza kuonyesha pia watu vile inakaa, kwa sababu saa hii tuwezi tukakuadvise sana, lakini pole pole sana.
I wish hapa ningeweza kutuma.
Umesema mamu umefura sana, umesema hii kitu inakugongea pande hii sana, inakuumiza sana mamu.
Sahii hata imeacha, hata haijafura sahii, lakini jana ndo ilikuwa imefura huku kote mpaka hapa kwenye shingo. Sahii haijafura.
Pole pole mam, pole. Nani TNC, unaweza ongea mamu, umuadvise kitu, kwa sababu wewe ndio unaonanga unakaanga karibu sana na watu wameokoka sana wale, we, at least wewe ndio unaonanga stori zako unaongeleleanga sana hao watu kidogo. At least unaweza kuwa na kitu yenye unaweza muelezea kwa in this matter, kwa sababu unajua hii mambo ya Kiislamu na mambo ya Kikristo kidogo hapo kwa advice ni ngumu, but tuna feel sorry for her, tunajaribu tu kumadvise on how to go about it, but we don't know. Yes.
Okay, maybe naweza
Ngojea kidogo kabla aongee tafadhali.
yeah?
Sorry?
Tafadhali kidogo kabla aongee.
Yeah.
Naweza sema hivi, ku advise mnaweza ni advise, unaona? Advice, it doesn't matter if I'm a Muslim or a Christian, sawa? So long as I am human na unajua hapa kuna solution unaweza niambia na nikafata, you can tell me, unaona? 'Cause sasa mfano, what if uko na solution, eh? Uko nayo yenye inaweza nisaidia, unyamazie useme I'm Muslim, alafu mimi sasa venye niko Muslim na sina, maybe for now sina any person mwenye anaweza nisaidia, ini affect zaidi. Baadaye uje useme, ah, this lady alikuwa kwa live yetu one day and she wanted help. I wish I could have told her afanye hivi na hivi. Unaona, utakuwa una regret. So mimi naamini Mungu ni mmoja. Unaona, Mungu ni mmoja na imani ni moja, lakini dini ndo tofauti. Unaona, dini ndo tofauti, but we pray to the one Lord.
Mungu ni huyo huyo mmoja tu, ni vile tu tunaomba tofauti. Kuna Muslim, kuna Christian, but tuna pray to the one Lord. Unaona? Ndio maana mimi
Alia, unaweza type namba yako tuichukue hapa hapa chini nikiwa na Jackson. Unajua vile unaweza type?
Nafinya wapi? Hapana, nafinya wapi?
Chat. Hapo chini kuna chat.
Oh, chat.
Ona
Ya hiyo yeah, type hapo.
ama Jackson akutafute kwa TikTok.
Okay.
Hapa wacha type hapa sasa haitaonekana, si hii niko chat tu.
Ni sawa,
Haita apia kwa nini kwa video?
Aya, wacha type hiyo namba.
hata aishow haifunguki,
Wacha akufuate kwa TikTok Jackson, mwelezee vile atakufuata.
haifunguki.
Okay, sawa. Unaona hii jina Jackson 254 TV kwa TikTok, enda pale, unajiita aje TikTok?
Alia,
Alia. Sawa. Alia ni utanifuata kwa TikTok after hii show, after tushamaliza show, utanifuata kwa TikTok, inbox yangu iko open, just go there and text me, ni mimi tulikuwa na wewe kwa show.
najita tu Alia.
And then nitakupatia namba yangu and then tutachat ama utanitumia tu namba hapo direct na uniambie wewe ni Alia tulikuwa na wewe kwa show and then I will text you back, okay?
Oh, okay. Okay.
Okay, before tukupatie advice, wacha nani TNC aseme kitu yake ndio tumalizie na wind out tukikupatia advice.
Sawa. Okay.
Yeah, mimi naweza muadvise uombe our Father who art in heaven, because ni maombi tu. For me, I believe Muslim and Christian tunaombaga Mungu mmoja. Just pray our Father who art in heaven kila siku ukienda kulala seven times. Unaona, seven times. Mimi sijui maana, like maana yake, but kuna time nilikuanga na shida, hata Ivano anajua hivyo, na mimi nilisaidiwa na msichana akaniambia kila siku ukilala unaomba our Father who art in heaven seven times, na nakwambia hiyo kitu ilinisaidia mpaka wa leo. Mi huwa naambia tu watu wengine, just pray that because it's the prayer of our Lord, unaona. Na kama maybe utashindwa na hiyo, si kuna ile ombi yenu mnaombaga kwa Muslim, unaona, iombe seven times, unaona. Na uombe Mungu, umwambie akuprotect, umwambie ile kitu yenye yote iko huko around that house haitakuaffect kwa life yako, unaona. Na pia usikuwe mtu muoga, sawa? Usikuwe mtu wa kuogopa, just stand strong, unaona. Hata hizo vitu zikikuattack, una stand strong, unaita Mungu wako, unaona. Hiyo ndio kitu yenye inaweza kukusaidia, hakuna kitu ingine, maombi tu, okay? Yeah, poreni makelele.
Okay.
Haya, wacha
Haya,
Na sasa
Eunice.
tunaenda tukimalizia. Nataka nani Uni, hebu sema kitu yako ya mwisho. Tuende kwa testimony aseme kitu yake ya mwisho. Haya, alafu tutaenda kwa Ivano, alafu Ivano atatumalizia.
I think sina kitu cha kumwambia tu, tutamwombea Mungu atakusaidia, na wewe kuwa na imani, uombe, uwe na imani, hayo yote yatapita. Mungu tu ndio wa kwanza, hivyo tu.
Okay. Amen. Thank you. Testimony.
Yes. Unanisikia?
Ya mshauri ushauri wako.
Kabisa.
Sasa unajua anaitwa nani?
Alia.
Alia, Alia,
Anaitwa no, huyu Chi what?
TNC.
Ah, yeah, amekuambia hapo jambo but unajua sasa nilipokuwa nikiongea nilikuwa nasema hapa tuko na madhabahu mawili bado yanapigana. So Mi siwezi advise, ni vizuri sana kuheshimu pia dini ya mtu na uamuzi wa mtu mwanzo. So siwezi advise Alia ya kwamba apeleke hiyo sala za Bwana mara saba kwa sababu already yeye ni Muslim. You see that? Unajua kama angekuwa bado angali ni Mkristo, hii kitu tungekuwa tumedeal nayo kitambo na tumeimaliza. But hapa madhabahu ni mawili. So tutakapomwambia ya kwamba peleke sala za Bwana, kumbuka kuna madhabahu fulani yashaingia ndani mwake, na yale madhabahu pia yako na nguvu zake. Na so wakati tunapomwambia hivyo, kumbuka hapa ako katika nchi ya kigeni, unaona, ambapo utakapoanza kuita ni kama kuchukua mafuta na maji kuchanganya pamoja, itawak kweli? Aki hapa haiwezi work.
Mm-mm.
Either achukue mkondo mmoja na ufuate. Kama ni kuslim, si yeye anajua ni kwa nini alislim, na anajua. Huwezi niambia ya kwamba umeslim na hujui kupeleka yale maombi. No, hiyo tu kidogo tu hiyo yenye ulifunzwa, just stand kwa hayo madhabahu na Mungu wako atakupigania. Na kama wewe ni Mkristo, ninakubaliana na TN ya kwamba upeleke hiyo sala ya Bwana mara ngapi? Kwa sababu nimeshawahi ona mtu akikufa hivi, mtu ameacha Ukristo akaenda akaslim, kwenda kuslim bado tena anang'ang'ana tena, anatamani tena kurudi tena katika Ukristo, na yale madhabahu yenye alikiri huko akaslimu pale yalimwangamiza na yakammaliza. It is a real testimony. So mimi kwa ile ninaweza sema aje, kwa ile ufahamu wangu kidogo ambayo nimeenda nayo Bible College, sitakuambia ya kwamba uanze kuita saizi kupeleka hiyo sala ya Bwana, utakuwa unajihatarisha. Kukusaidia sisi tutakusaidia kama waombezi, tutasimama na wewe, tutakuwa tunaliinua lile jina lako mbele za Bwana, tutakusaidia katika uombezi, lakini usihatarishe maisha yako kwa sababu already yale madhabahu ndio unafanya nini, ndio unayoyatumikia. Ni madhabahu tofauti na madhabahu yetu. Sisi ni Wakristo na wewe ni Muislamu. Simama katika lile pengo la Uislamu, peleka hayo maombi. Sisi kama Wakristo tutakuwa tunakuombea every day, every day tutakuombea. Ni sawa?
Sawa.
Naam.
Sawa sawa.
Yeah,
Aya, mute sasa, mute sasa mami, si tumalizie. Mute, mute, tumutie tafadhali. Okay, endelea Ivano.
Aya, so mimi ile kitu yenye naweza ambia Alia ni sorry guys, ile kitu yenye naweza ambia Alia ni asimame na msimamo mmoja. Mimi naona hapa kuna mchanganyiko vile testimony amesema. Juu unajua sisi hatujui Alia kwa nini ali convert into Muslim. Amesema ali convert mwezi wa 4 ama mwezi wa 5 if I'm not wrong this year. Na akasema vizuri hajajua kuomba maombi ya Kiislamu kwanza. So hapa ameambiwa anaweza omba hiyo maombi ya Kiislamu na imtetee. Anaweza omba hiyo maombi ya Kikristo na imtetee. Sasa mimi I'm in a total dilemma, sijui nitamwambia aje kwa sababu yeye ndo anajua ile kitu iko moyoni mwake. Maybe alikuja kwa Christ, kwa kuconvert kwa Muslim akiwa hayuko ready. Amesema kuna ile kitu ilimfanya convert into Muslim of which we don't know. Yeye ndo anajua. Na vile testimony anasema hapa kuna madhabahu mawili yanapigana. Kuna so hapo mimi sina, maybe watu watatuambia hapa kwa comment section maoni yao vile wanaona, ndio at least Alia aweze kusaidika.
Lakini tutarudi tena tumuhost tena, tutaongea na yeye bado nikiwa na Jackson, at least tusikie, alafu tutakuja tena tuwaambie, kwa sababu hii ni changamoto kweli. Yeah.
Thank you so much. Thank you so much, Alia. Sasa Alia, kabla before tumalizie sasa, nataka kukuambia niko na suluhisho yako, na hiyo suluhisho niko nayo. Sisi hatuna hiyo uwezo, manake sisi ni Wakristo na kwa sasa hatuwezi tukasema ya kwamba ati tunajua mengi, manake sasa hata sisi tu Wakristo tu kwa mdomo, lakini bado hatu practice hiyo Ukristo venye inafaa, unaona? So ile kitu yenye nilikuwa nataka niwaambie, nani, hebu mute, nani ni Alia ama ni nani? Alia, hebu mute, mute,
Ah?
mute, kuna venye najisikia. Yeah, so yes, thank you. So guys, chenye nilikuwa nakwambia Alia, after that hii show tu tukimaliza tu hivi, nitafute tu immediately, kuna kitu nitakutumia kwa watu wenye ambao wako na ufahamu, wenye ambao wako na sasa watu ambao wanatumika na Mwenyezi Mungu kwa kujibu maswali kama hii yako, na utalala kama ushapata solution. Na hiyo solution utakapoilala, kesho yake venye utasikia ukiwa nafuu, na wakati utakuwa nafuu utaweza kuniambia una feel namna gani, na wakati utakuwa ready kuja kwa show, tutakuja show tukiwa mimi na Ivano na wewe, ukuje utuambie una feel namna gani na umeonelea namna gani, unaona? Kwa sababu for now we cannot say anything, lakini mimi nakuambia kwamba suluhisho yako iko na Mungu anaijua na anataka kukupatia suluhu, na utapata suluhu wewe mwenyewe, kwa sababu kuna wengi kama wewe walikuwa kama wewe, na nataka usikie kutoka kwa watu kama wewe wenye walikuwa kama wewe, venye walisaidika na walitumia mbinu gani kusaidika, na utapata chenye unahitaji. Hata hii maugonjwa yenye unasema ati unasikia kukiuma huku, najua utaamka na utasikia ukiwa uko sawa, ni kama umezaliwa tena. Kuna mahali ulikuwa umetuambia unataka ati kuna chenye kilifanya ukasilimu, lakini sijui nini ilifanyika, ulikuwa unataka kutuambia kitu ikakata tu hivi na ukapiga kona, haukusema. Unaona, haukusema, ulipiga tu kona, so hatujui, na ulikuwa unataka tu kutuelezea kitu ulifanyanga ukasilimu. So before sasa mami tumalizie, unajua mami, ungesema tu kidogo ni nini ilifanya, kwa sababu kuna kitu ilifanya. Okay, sawa. Ivano amekataa. So guys, wacha tumalize kwa sababu kulingana na vile mambo iko. Thanks guys for watching, na muache pia comment pale mtuambie hii mambo yenye mmesikia leo, kama kuna mwenzako anapitia hiyo, kama labda kama wewe pia unapitia shida kama hiyo guys, let us know. Leave a comment there. I want you to share this story with others so that at least hii channel ni yenyu, na tutakuwa tunawaleta wasichana wengi hapa na hata wanaume pia tutakuwa nawaleta hapa. Tutakuwa tunakuja na story tofauti tofauti guys. So yes, Ivano.
Jackson,
Yes.
Alia kuna kitu anataka kusema alafu amalizie, lakini nimemute. Wacha ni unmute aongee alafu tumalize hii show. Alafu in case anajua testimony ana namba yako, Uni ana namba yako, so watakutafuta kwa inbox ya TikTok, wataenda tu kuangalia Jackson 25 TV, alafu watakupea namba, tutawaadi kwa group ya WhatsApp ikue hizi. Juu unaona hii link tumetuma kwa Telegram na imeleta shida mingi sana. Juu watu wengi walikuwa wanataka kujoin, lakini kuna ile nini yenye unafaa kuwa umelipia na hatujalipia hiyo. So wacha tusikie Alia alafu tufunge hii show. Jackson, Alia aongee alafu tufungie show.
Okay.
Nilikuwa naomba advice juu ya ukipata na jambo kama hili unafanyaje? Unaona, si kwamba yani, ona mtandio uko tayari hapa, so agent anasema nisitupe. Unaona, kama mama wetu hapa testimony amesema ni utupe, unaona, usiwe karibu na mimi, na mimi nimeambiwa na agent nisiutupe. So ndo nikasema nyinyi mmekaa huku sana, mko na experience, labda mshasikia kesi kama hii, mtu amepewa zawadi na imekuwa mbaya, anafanyaje? Unaona, ile zawadi amepewa na inamdhuru. Kama kuna rafiki yangu anasema alipewa pete, Unaona? Alivalishwa yeye, bosi alikuja direct na akamvalisha pete. Unaona? Na anasema hiyo pete yeye alichukua akaiweka tu mahali, hakutaka hata kuifanya lolote. Agent alimwambia asitupe. So na mimi huu mtandio ni utupe ama ni uache? Nitawatumia hizo picha pia mtaona, manake mimi umenitishia, unatisha kabisa. Unaona, nitawatumia mtaona. So ni hivyo.
Okay. Sawa. My dear, umefanya vizuri hata kuongelelea hiyo. Kama mimi naweza venye umesema kitu ya maana kwa sababu ni mtandiko wenye ambao ushauvalia na umekuaffect. Huenda ikawa uliplay part kwa kuchukua spirit yako, kwa sababu pale kuna spirit yako ambayo iko kwa hiyo nini, lazima ikuwe disconnected ili kwa sababu wanasemanga pale kuna nani amesema kuna nini, kuna nguvu fulani ambazo zinapigana. So kuna kitu ambayo imetoka pale, ukitupa inaweza kuletea challenges mali inaenda huko, inaweza kuwa imeenda na part of you, na utaishi tu kwa hii dunia kama unahangaika tu, unahangaika, unahangaika. So there is better venye amesema uweke tu mahali mpaka ile siku ambayo utaweza kupata solution ama hiyo kitu iweze kuombewa, kama ni pepo hiyo spirit iende na ikuache ukiwa nini, lakini kwanza usitupe kwa zibala. Juu utatupa kwa zibala ni kama sasa saa hii mimi na wewe tupendane, na kulingana na vile tunapendana, mimi sitaki kukuacha na wewe hutaki kuniwacha, na kwa sababu tunaona ni kama mmoja wetu ni mrembo sana ama mmoja wetu ni mhandsome sana, na wanawake ni wengi wanaweza kunyang'anya wewe ama waninyang'anye mimi wewe ama wewe wakunyang'anye mimi wewe. Sasa tunaenda kwa mganga, mganga anatupatia kidawa na anatupatia kifuli, anafunga ile mapenzi na anatuambia hii mwende mtupe mbali sana, mwende mtupe kwa bahari, mahali penye haitaionekana, kwa sababu ile siku itafunguliwa hivi, mjue mapenzi yenu mtaachana. Lakini sasa ndio maana nakuelezea juu wewe ushajifunga wewe na ile pepo, si unaona mko kitu kimoja. Sasa inafaa itolewe na maombi.
Hapana,
Sorry, sorry.
Jackson,
pepo na mimi hatuko kitu kimoja bwana Jackson.
Na mfano nakupa mfano, nasema soul tie.
Jackson.
Unajua kuna kitu inaitwa Ivano, napendanga sana kuongea kuhusu soul tie. Kuna soul tie ambayo umetaiwa, your soul has been tied by that nini. So umesema ulijifunga hivi na ukaanza kugonjeka na ikakuaffect. Hata umegonjeka sana sababu ya hiyo madhara.
Okay, I hope last time that thing ilireact na mimi kwa sababu mwanzo nilisema bismillah before nivae, unaona? Before nijitande nilisema bismillah, unaona? Na nilivyojitanda ukareact kwa sababu nilikuwa nishaomba sala ndogo, unaona? Ndo ukareact. Na ile kulia ilikuwa inanionyesha kwamba hicho kitu si kizuri, na nikawa nashukuru Mungu kwamba amenionyesha kile kitu si kizuri, lakini already kilikuwa kishanivamia, unaona? Hiyo effect yenye ilinipea, yani sasa mimi vile kidogo yenye niliona ni hivyo, maybe nikaona hiyo effect yenye ilinipea ni ule mtandio venye nilikuwa nishauweka kichwani, but kama sikusema ile bismillah labda ingekuwa more than venye nilisikia, unaona? Cause ile prayer kidogo niliomba na pia ndo nikaonyeshwa zaidi, labda hata nisingeona, unaona? Ningeona tu ni kitambara tu kiko sawa, lakini ile prayer nilianza nayo kidogo.
Na sasa Alia, nikuulize sasa, kwa saizi unaomba kutumia jina gani? Unatumia jina la Mungu ama unatumia jina la Isa?
Natumia Mungu, Allah.
Oh, mnatumia Allah. Unajua nimekuambia huo mtandao unafaa kutupa ni kwa sababu kuna dem nilimsaidia yeye naye msichana wa boss alimpeanga flower, kumpea flower na yeye akaenda akamwambia, hii flower yangu nataka uwe unainyunyizia maji kila siku, usiiache inyauke. Nakumbuka ni zile flower za kunyauka. So huyu msichana alipopewa ile flower, ile flower akachukua akaiweka kwa room bila kujua. Alipoiweka kwa room, ile flower akiiweka pale kwa ile kona, akikuja anapata imejibadilisha inaenda kona fulani. Ikitoka inajibadilisha. So hizi ilikuwa ni kujibadilisha. So Akawa sasa akaja kwa group yangu pale Imo. Ukiingia pale Imo utanipata na jina Checkpoint Healing Center Pastor Testimony. So huyo msichana akakuja pale na akaniambia, akanitafuta. Wakati wenye alianza tu kuniambia na nikaonyeshwa, unaona, nikaletewa hiyo flower huku juu ni flower. Ikifika hapa chini kuna mikono ya mwanadamu na iko na miguu za mwanadamu. So nikamwambia hiyo sio flower, hiyo sio flower. So tukaingia katika uombezi, nikamuombea na nikamfanyia deliverance, nikamwambia chukua hiyo flower, kesho peleka kwa vibanda uiweke huko. Wakati tu wenye aliweka hiyo flower kwa vibala, yule msichana akarudi. Nakumbuka huyo msichana alikuwa amemwambia harudi saizi. Alipoiweka tu kwa vibala, huyo msichana akafanya nini? Akarudi. Which means ile flower haikuwa flower, unaona? Alikuwa amekabidhiwa vitu ambazo sio flower. So yule msichana aliporudi akaangalia akaangalia, hakuwahi ona hiyo flower. Na nikamwambia ninaenda kukuombea na hata kuuliza kitu ya kwamba flower yangu iko wapi. Msichana alipokuja akaangalia angalia, akapata hakuna flower na akakasirika tu na akanyamaza, hakuwahi muuliza wapi flower. Hiyo story ya flower iliishanga hivyo, kwa sababu sasa hata ile flower sasa mlango sasa ilikuwanga tu inafunguliwanga. Huyu msichana anaona anashangaa, anapata flower imejisongesha. Nikamwambia that is not a flower. That's why nimekuambia hiyo mtandio, hata kama iko kwa rumu yako, kama kuna uwezekano itoe kwa rumu yako, na hata
Haiko kwa room, nimeitoa.
iweke tu mahali penye unaweza iweka ikae huko, na hata utashangaa, hata siku moja utaenda kuangalia huo mtandio hautaipata hapo, utaipata hata pengine wenyewe waliitoa. Unaona? Alafu cha pili, unless kama unataka kukiri tena ya kwamba Yesu ni Bwana, we will also do that ili kuiokoa nafsi yako. Unaona? Ili kuiokoa nafsi yako ndio tena ukiri Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Then tuitishe damu ya Yesu juu ya maisha yako, tukufanyie deliverance ili ukombolewe kwa mara ya pili. Uambie Mungu ya kwamba mimi niko hapa, nimekuja, just give me one more chance. Mungu wetu ni Mungu wa rehema, Mungu wetu ni Mungu wa msamaha. Yeye atakupokea na atakukumbatia mara nyingine tena na atakupea chance ili utumike na yeye. Na pia kama hautaki, option nyingine ni ubaki na ustand firm kwa madhabahu yako moja.
Yeah, tumalize guys.
Usiwahi changanya. Usiwahi changanya.
Yeah, guys, guys, fanyeni hivi guys. Wacheni tumalizie hapo show guys. Mleave comment guys, mkisha leave comment pale mtuambie ni aje tutamleta show mara ya pili aweze kuongea tukiwa watatu ndio muweze kusikia vizuri, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na some noises nini nini, lakini tunawaomba mtusamee. Yeah, tunaomba tu mtusamee, na pia kama wewe pia uko na story ungependa kuja kushare na sisi, we kuja. Don't forget to subscribe to the Ivano TV. Don't forget to subscribe to Jackson 254 TV guys. Just kujeni hapa tuweze kuongea mengi na tutaongea. Alafu na nyinyi wakati Ivano na hiyo nini nyekundu inatoka, msishuke kwanza. Ivano, maliza show. Thank you guys, tunawapenda sana. Kata, alafu na nyinyi msishuke.